إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، enyi ndugu zangu wapenzi wa Islamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kuwatakia ziada ridha masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ulaika unasun a'azza Allah tabaraka wa ta'ala bihim alislam wa a'azza alislam bihim wa a'azzahum bilislam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, ninawahusia katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, na ndiyo wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam liummatihi, na ndiyo wasia wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum liman ata ba'dahum. Allah tabaraka wa ta'ala amewahusia waja wake ucha Mungu, na Mtume alayhi salatu wassalam amewahusia umma wake jambo hilo. Masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ausu atba'ahum bidhalik. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu katika zama hizi, katika masiku haya tunafahamu ma yataarrad alayhi ikhwanuna almuslimuna fi Palestine, yale ambayo yanawatokea ndugu zetu Waislamu katika nchi ya Palestina, na hasatan fi kitai Gaza, katika ule mji au eneo la Gaza, yale ambayo yanawatokea Waislamu min at-ta'dhibi wat-tashridi wat-tahjir, katika kuadhibiwa na kuondoshwa na kuhamishwa katika manchi yao na Mayahudi al-ghasibin al-muhtallin, Mayahudi ambao wamevamia katika ardhi ile. Na tunaona kwamba ad-duwalu wal-manatiq al-mukhtalifatu al-kathira tadamanat ma ikhwanina al-muslimin, na tunaona serikali mbalimbali, pia tunaona sehemu mbalimbali wameungana na ndugu zetu wa Palestine ala ikhtilafihim wa ashkalihim, katika tofauti zao na namna zao, lakini kiujumla wote wanaonyesha namna ya kuumizwa na yale mambo wanaofanyiwa ndugu zetu wa Palestina. Hutuba yangu ya leo ndugu zangu katika imani itazungumzia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, baadhi sifati alyahudi dhamima fi alquran, baadhi ya sifa mbaya za Mayahudi ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja ndani ya Qur'ani. Jambo la pili itazungumzia alwajibu ala almuslimina tujaha alyahud, kilicho wajibu kwa Waislamu kwa Mayahudi. Ma huwa alwajibu ala almuslimina, kitu gani ambacho ni wajibu kwa Waislamu kwa kuwaangalia Mayahudi na wasiokuwa Waislamu umuman.
Na jambo la tatu tutazungumzia kaifa yantasiru almuslimuna ala a'daihim, njia gani wazitumie Waislamu ili wapate nusra dhidi ya maadui zao. Tukianza na jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, kuzungumzia baadhi ya sifa ambazo zimezungumzwa na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, sifa za Mayahudi ambazo miongoni mwa malengo ya kutajwa sifa hizi ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu alla yatashabahu bihim, Waislamu wasijifananize na Mayahudi, Waislamu wasijifananize na Manasara, Waislamu wasijifananize na mashirikina katika sifa hizo. Ndio maana Allah tabaraka wa taala dhakara awsafahum fil Qur'ani al-Karim. Miongoni mwa sifa zao kubwa ni maarifatul haqi wa kitmanuhu, walikuwa wanafahamu ukweli lakini walikuwa wanauficha ukweli ambao wanaufahamu, kwa sababu Mayahudi tofauti na makufari wa Quraysh, kwa sababu makufari wa Quraysh walikuwa wanaitwa ummiyun na Mayahudi ni ahlu kitab, ni watu ambao walikuwa na kitabu sabiq munazzalun min indillahi subhana, kitabu ambacho kimetangulia Allah tabaraka wa taala amekiteremsha kwa wao kupitia mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Hivyo walikuwa wanajua baadhi ya mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyateremsha kwa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam, tofauti na makufari wa Makka ambao walikuwa ni ummiyun la yaktubun wala yaqraun, ambao walikuwa hawawezi kuandika wala kusoma. Ndugu zangu katika imani, sifa ya kwanza ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala ni hiyo maarifatul haqi wa kitmanuhu. Walikuwa wanafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala katika zama hizi za mwisho atamtuma mtume ambaye mtume huyo sayuqatiluna bihi a'daahum, watapigana pamoja na mtume huyo dhidi ya maadui zao ambao ni makufaru wa Quraish. Allah tabaraka wa taala anatusimulia katika Qur'ani kwa kusema wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirin. Mayahudi walikuwa wanajua kwamba kuna mtume atatumwa, lakini walikuwa wanajua atatoka katika kabila lao. Lakini pindi alipokuja kwamba rasulun mursalun min indillahi arabi, ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni Mwarabu, si katika kabila lao, wakampinga bwana mtume alayhi salatu wassalam, ili hali wakijua kwamba ni mtume atokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Mayahudi walipokuwa wanakutana na masahaba waumini walikuwa wanawaambia nasi ni waumini kama nyinyi, lakini wanapokuwa baina yao wanatahadharishana kwamba msiwasimulie hawa Waislamu yale aliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala katika vitabu vyetu, ili isije kuwa ni hoja dhidi yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid min hataini alayatain, ushahidi katika aya hizi mbili ni kwamba walikuwa wanafahamu ukweli, walikuwa wanamfahamu ukweli hasa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini walikuwa wanaficha. Fahadhihi min sifatihim adh-dhamima. Ndio maana katika Uislamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza na jambo hili, akasema man suila an ilmin alima, yoyote ambaye atakayeulizwa kuhusu ilmu anayoifahamu fakatama, akaificha ilmu hiyo, uljima yauma alqiyama bilijamin minan nar, huyo mtu atafungwa katika siku ya kiyama na kamba za moto wa Jahannam, kwa sababu anafahamu ilmu, anafahamu ukweli, alafu akauficha ukweli huo. Maana yake ni kwamba sisi Waislamu tunapofahamu kweli katika jambo fulani, la budda an nasda bihi wa an naqula bihadha alhaq. Wa min hadhihi sifati dhamima, miongoni mwa sifa mbaya ambazo amezitaja Allah tabaraka wa taala za Mayahudi, annahum kanu yaakuluna amwala nnasi bilbatil, walikuwa wanakula mali za watu kwa batil. Walihadha ahallu riba, kwa ajili hiyo wamehalalisha riba, kwa ajili hiyo wanahalalisha mifumo ya kujitumia pesa kwa njia za haramu. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Qur'ani kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la yakuluna amwala an-nasi bil-batil. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema kwamba watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht labisa ma kanu yaf'alun.
Enyi ambao wamemwamini Allah subhana, hakika wengi katika maruhbani, yani wale wasomi wa Kiyahudi na kadhalika manasara wasomi wao, la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa batil. Na aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema watara kathiran minhum, na utawaona wengi katika wao yasari'una fil ithmi wal udwan, wanafanya haraka kwenda katika maovu na uadui, wa aklihim as-suhut ay wa aklihim al-haram, na walikuwa wanakula mali za watu kwa haramu. Fahadhihi min sifati alyahud. Na katika Uislamu pia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amewatahadharisha Waislamu alla yatashabahu haula, alla yatashabahu bihaula, wasijifananize na hawa. Akasema wa ayu lahmin nabata bil haram fannar aula bihi, wa ayu jismin nabata min haram fannar aula bihi, na mwili wowote ambao umekulia kupitia taghdhia, kupitia chakula cha haramu, basi fannaru aula bihi, moto unastahiki zaidi kwa mwili huo. Mwili wowote ambao unakula na kuvaa haramu, basi fannaru aula bihi. Kadhalika ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa mbaya za Mayahudi ambazo amezizungumza Allah tabaraka wa taala, annahum ahlul ifsadi fil ardi, kwamba Mayahudi kazi yao kubwa wanaoifanya ardhini ni kufanya ufisadi. Ile amelizungumza Allah tabaraka wa taala fi ayatin kathirat, katika aya nyingi sana. Na Mayahudi hawataacha hili jambo kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakama bidhalik. Yaqulu Allah subhanahu wa taala fi kitabihi alkarim, anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake, waqadaina ila bani israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn, na tukawahukumu ahlul kitab kwamba watafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Kazi yao kubwa ni kufanya al-ifsadu fil ardi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani kutukataza sisi Waislamu, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa ardhi imeshatengenezwa. Kaifa aslaha Allahu tabaraka wa taala hadhihi al-ard, Allah tabaraka wa taala ameitengeneza vipi hii ardhi? Ameitengeneza biinzali al-kutub wa irsali ar-rusul, kwa kuteremsha vitabu vyake na kuwatuma mitume wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hii ni miongoni mwa sifa za haulai al-kafara al-yahud alaihim min Allahi al-la'na, wa Allah tabaraka wa taala awalani. Miongoni mwa sifa zao Mayahudi alizozizungumza Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba annahum yuharifuna al-kalima an mawadhi'i, kwamba hawa mabwana wanageuza maneno ya Allah tabaraka wa taala na wanayapindua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wa min alladhina hadu yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih. Na kuna baadhi ya Mayahudi ambao wanageuza maneno ya Allah, waliambiwa waqulu hittatun, wakasema waqulu hinta, waqulu hinta, wakawa wanageuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walilasafi shadid, na kwa masikitiko makubwa sana, wako baadhi man yantasibuna ila alislam, wanaojinasibisha katika Uislamu, wanajifananiza na Mayahudi katika jambo hili. Mayahudi waliambiwa waseme hitta, wao wakasema hinta. Na kuna Waislamu wameambiwa arrahmanu ala al-arshi istawa, wao wanasema arrahmanu ala al-arshi istawla. Fahadha tahrifu lilkalimi an mawadhihi, ni kugeuza maneno ya Allah tabaraka wa taala kutoka katika uasilia wake kwenda katika mambo mengine. Hizi ni miongoni mwa sifa mbaya, miongoni mwa sifa za Mayahudi alaihim min Allahi ma yastahiqun. Wa hakadha ibadallahi almu'minin, miongoni mwa sifa za Mayahudi ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja ndani ya Qur'ani, alkhawfu shadid min almaut, wanaogopa sana kufa. Mayahudi sio mashujaa, makafiri wote sio mashujaa, kwa sababu wasomi katika wao wanajua kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana chochote. Wanaowahadaa ni hawa ambao hawajui, wanaoburutwa wafuasi wao, lakini wasomi katika wao wanaogopa mauti kwa sababu wana yaqini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana chao. Hilo wanayakini nalo kwa sababu wanajua wanayafanya tofauti na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani, wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar. Utawakuta watu ambao wenye hirsi ya maisha ya kutaka kuishi muda mrefu hapa duniani ni hawa Mayahudi na washirikina, Na kinyume chake, na lau kwamba mtu atapewa miaka 1000 basi hawatoridhika. Kinyume kabisa na Waislamu, kwa sababu Waislamu wanafahamu yaqinan innal mauta jain la mahala, kwamba mauti yatakuja kama sio leo ni kesho. Kwa ajili hiyo ndio maana Waislamu yastaiduna lilmaut, wanachukua istidadi na maisha na mauti, kwa sababu ni jambo ambalo linakuja wala hakuna budi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, kokote ambapo mtakuweko mauti yatawakuta hata kama mtajitengenezea ngao madhubuti kiasi gani. Waislamu wanafahamu haya yaqinan. Kwa ajili hiyo masahaba hawakuwa wanaogopa mauti, hofu ya kisheria la, walikuwa wanaogopa mauti kama alkhawfu tabii, hofu ya kimaumbile. Kwa mwanadamu huwa anaogopa vitu vya hatari, lakini akikumbuka yale ambayo anayaendea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah tabaraka wa taala amesema ndani ya Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum ma tashtahi anfusukum wa taladhdhu al-a'yun. Allah tabaraka wa taala anasema wale ambao qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waliosema Mola wetu Allah kisha wakawa na istiqama, tatanazzalu alayhimul malaika, wanateremkiwa na malaika, ay inda sakaratil maut, wakati wakiwa katika sakaratul maut, malaika wanaambia alla takhafu, msiogope mnavyoviendea, wala tahzanu, wala msihuzunike mnavyoviacha, na pateni bishara, mtapata kila mnachokipenda mnapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu ya mauti inawaondoka Waislamu, ya'lamuna yaqinan, wanafahamu yaqini kwamba matendo yao haya walioyafanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakwenda kuwalipa kwake yeye Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, sifa ya mwisho ya Mayahudi ambayo nitaizungumzia ni qatlul abrar wal akhyar. Mayahudi wanachokifanya Palestine leo haina maana ni amrun jadidun, la, sio jambo jipya, bali ndiyo kawaida yao, ndiyo mipango yao, ndivyo walivyofanya kuanzia mtume wao kiacha Musa alayhi salatu wasalam. Kila mtume aliyekuja baada yao alikuwa ni adui yao, na baadhi yao waliwaua. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani takatifu, wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqist minan nas, miongoni mwa tabia za Mayahudi wanawaua wale ambao wanaamrisha wema katika watu. Kwa usishangae kinachoendelea Palestine, wala usione kwamba ni amrun jadid, wala usidhanie ewe Muislamu kwamba iko siku utakuwa na mapatano ya kweli baina ya Waislamu na Mayahudi, la, bali wao mipango yao ni wakaikomboe ardhi ya mababu zao kama wanavyodai Makka na Madina. Wao wanadai kule ni ardhi ya babu zao ambao aliwatoa Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Mipango yao sio na shaka ni kurejea ndani ya ardhi ya Madina, kwa sababu pale ni kwao, na Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliwaondosha kwa dhulma kwa sababu ya amri ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Usije ukadhania kwamba iko siku Mayahudi na Waislamu watakuja kupatana kikweli, la, hata wakifanya hivyo basi inakuwa ni al-makru wal khidaa kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kadhalika katika sifatihum qatlul abrar, kuwaua watu wasiokuwa na hatia, kuwaua watu wema, kuwaua watu ambao yaamuruna bilbirri wal islah, wanaamrisha wema na islahi baina an-nas. Fa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana wa iyyakum min al-abrar. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-mustakmilina ash-shurafa wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ad-din waqtaha. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo tunalizungumzia katika hotuba yetu baada ya kufahamu vitimbi vya Mayahudi, fama huwa alwajib ala almuslimina tujaha haula, kitu gani ambacho ni wajibu kwa Waislamu kwa Mayahudi? Tunazungumzia Mayahudi na Manasara na washirikina na mambo yao, sio wao dhati zao, pamoja na mambo yao. Hakuna shaka wala khilaf baina ahli alilm kwamba alwajibu ala almuslim, kilicho wajibu kwa Waislamu kwa makufar, albughdhuhum, ni lazima awe na chuki ya kiitikadi ndani ya moyo wake, awe na chuki ya kiitikadi ndani ya moyo wake kuwachukia wasiokuwa Waislamu, hasiwapende, wakarahiyatuhum, na kuwachukia, wadua alaihim, Na kuwaombea dua, kuwaapiza hawa watu. Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha fi ghairi ma aya, kuwafanya vipenzi wetu wasiokuwa Waislamu kwa hali yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msifanye vipenzi wenu wasiokuwa Waislamu, la yawaddu ma anittum, kwa sababu wao mnapopata shida Waislamu wao wanafurahi. Haijawahi kutokea hata siku moja Waislamu waliouliwa Burma, waliouliwa kule Burma, Waislamu wanaouliwa Palestine, Waislamu waliouliwa Afrika ya Kati, haijatokea hata siku moja mambo haya wachukize wasiokuwa Waislamu. Haya mambo waddu ma anittum, wanafurahi pale mnapopata matatizo. Kad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, imeshadhihiri yale uchuki katika nafsi zao zimedhihiri, na yale ambayo yanafichwa na nyoyo zao ni makubwa zaidi. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usije ukaona kwamba wanadai kuwapenda Waislamu. Allah anasema wama tukhfi suduruhum akbar, na wanaofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi kuliko yaliyodhihiri. Pia Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu, msiwafanye mayahudi na manasara vipenzi wenu, msifanye mambo yao, msifanye vitu ambavyo vitapelekea wao kuwapenda kwa hali yoyote. Na kariri jambo hili nikiwa naashiria haya mambo ambayo yamewazoa wengi Waislamu, mambo ya mipira, wa kushabikia timu za kikafiri, kushabikia timu ambazo wao katika au nchi ambazo katika jambo kubwa walilofanya ni kuua Uislamu, kama Hispania. Hivi tunafahamu kwamba Spain ni katika nchi za Kiislamu zilikuwa, na walioangusha Uislamu ni hawa tunawashabikia kina Barcelona, wakina Real Madrid. Mnafahamu hilo? Hivi mnafahamu kwamba ile kule Hispania ndiko ambako alitoka al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ndiko alikotoka al-Imam Ibn Malik rahimahullahu ta'ala, hata al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hata al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alishahama alipotoka akaenda zake Spain kwenda kusoma kwa al-Imam Ibn Malik rahimahullahu ta'ala. Na al-Imam Ibn Malik alipotunga kitabu cha Alfia, alipoingia al-Imam An-Nawawi akasema wa rajulun min al-kirami indana, anamkusudia al-Imam An-Nawawi wakiwa Spain. Wale watu walipouangusha Uislamu wakaua ada zote za Kiislamu mpaka salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ahadi yake, adhabu yake ilikuwa ni i'dam, ni kuuliwa. Ukitoa salamu ya Kiislamu adhabu yake ilikuwa ni i'dam. Haya yalifanyika na watu wa Spain ambao Waislamu leo wanawashangilia kwa sababu kuna mambo kama haya ya mipira. Kwa la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum kad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Pia Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa abna'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, msiwafanye baba zenu, watoto zenu na ndugu zenu kuwa ni vipenzi ikiwa watakhiari ukafiri dhidi ya Uislamu. Huyu ni ndugu yako, fama balu bidhalika ar-rajulu al-fajir, vipi kwa yule mtu ambaye hajulikani la dinun wala dunia. Enyi ndugu zangu katika Uislamu, katika imani, suala la mwisho ambalo nitalizungumzia hapa, kaifa yantasiru almuslimuna ala a'daihim, vipi Waislamu watapata nusra juu ya maadui zao. Waislamu leo ni wengi, tunajiuliza kila siku kwamba hivi nchi zote za Kiislamu zinashindwa kutoa jeshi kupeleka kule kuwanusuru ndugu zetu wa Palestina? Jawabu la wa alfu marra la. Kwa hali ya Waislamu tuliyokuwa nayo, mtu anaweza kusema Waislamu tuko wengi, kwa hali ambayo tuko nayo haitawezekana. Na haya ameyasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tadaa alaykumul umamu, mataifa mbalimbali yataitana kuja kuwapiga vita Waislamu, kama tadaa al-aklatu fi qis'atiha, kama wanavyoitana walaji kwenye sahani kuja kuivamia ya chakula. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume, awa min qillatina yaumaidhin ya Rasulullah, inaonekana siku hiyo Waislamu tutakuwa wachache. Qala la bal antum kathir, siku hiyo mtakuwa wengi, lakini kwa kuwa kuna mambo mawili mtakuwa nayo hayo, hamtakuwa na nguvu. Qala wa yaqdhifu Allahu fi qulubikum alwahn, Allah atawaingizia kitu kinachoitwa wahn. Qalu wa mal wahnu ya Rasulullah, kitu gani kinachoitwa wahni ewe mjumbe wa Allah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut, mtakuwa mnapenda dunia na kuchukia kufa. Ikifikia hatua hiyo mtakuwa mnapigwa tu, mtakuwa mmesha dhaifu, na ndio hali tuliokuwa nayo.
Waislamu leo tunapenda kujifananisha nchi zetu na za Ulaya kwa sababu tunapenda zaidi maisha, tunapenda zaidi uhai, tunachukia zaidi kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yenye kufanana na haya, akasema idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta turaji'u dinakum. Mtume anasema mtakapoanza kufanya biashara za riba, miamala ya haramu ambao Waislamu tunayafanya siku zote, na mkajishughulisha na mabiashara yenu na mkaacha kufanya juhudi katika Uislamu, sallatallahu alaykum dhullan, Allah atawasalitishia udhalili, udhalili ambao hatauondosha Allah hata turaji'u dinakum, mpaka murejee dini yenu, mpaka turudi katika dini sahihi, tuyafanye yale aliyotuamuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema kana sahaba ruatul ghanam, masahaba walikuwa ni mabedui, watu ambao yani kipindi kile masahaba bwana Mtume alayhi salatu wasalam ulikuwa huwezi kuwafananisha na Waitali, nchi kubwa sana Roma, ulikuwa huwezi kuwafananisha na Wafursi, watu wa Irani kipindi hicho ambao walikuwa si Waislamu, watu walikuwa wameendelea kweli kweli, lakini masahaba walikuwa ni ruatul ghanam, walikuwa kazi yao ni kuchunga wanyama. Fasayyarana Allahu tabaraka wa taala ruata al-umam, Allah akatujalia kawa sisi ni wachunga wa umma wote wote, kwa sababu walishikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo litawezekana pale ambapo watu watarejea sahihi kwa Allah tabaraka wa taala na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala atawafanya izza, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi hadithin akhrajahu al-Imam Muslim, wa ju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri. Allah tabaraka wa taala anajalia udhalili na unyonge wa maisha duniani kwa kila ambaye anakhalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jamii yetu tuangalie tuna khalifu mangapi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kadri ya mikhalafa yetu kukhalifu mambo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kadri ya udhalili ambao tunakuja nao, ambao tutaupata katika maisha yetu. Kwa tunamuomba Allah tabaraka wa taala ayunsurana wa yansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan fi mashariki al-ardi wa magharibiha. Allahumma ansur ikhwanana fi Suria, Allahumma ansur ikhwanana fi al-Yaman, Allahumma ansur ikhwanana fi Somal, Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي قطاع غزة على وجه الخصوص. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.